Waya wa umeme chini ya bahari ambao utatumika kusambaza umeme katika kisiwa cha Makoongwe na kisiwa Panza umewasili katika bandari ya Zanzibar. Tupate habari zaidi. Akizungumza na ZBC wakati wa kuteremshwa kwa waya huo, meneja mkuu wa shirika la umeme Zanzibar ZECO ndugu Hassan Ali Mbarak amesema waya huo wenye urefu wa kilomita 3.5 utatumika kupeleka umeme katika visiwa vidogo vya Makoongwe na kisiwa Panza, ikiwa ni ahadi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kupeleka umeme katika visiwa hivyo. Amesema kuwa waya huo ambao umetengenezwa nchini Ufaransa utasafirishwa kupelekwa Pemba kwa meli ya MV Sahara na kazi za kulaza waya huo zitaanza tarehe 29 mwezi huu.
Hapa katika meli ya Sahara. Baadaye ukifika Pemba tu tunategemea tarehe 29 kazi ya ulazaji itaanza rasmi.
Meneja mkuu Mbarak amesema kazi za kupeleka umeme katika visiwa hivyo zitachukua kiasi cha wiki moja.
Ndugu wananchi, tunategemea kwa kila kisiwa kazi ya ulazaji itachukua muda siku 2 pamoja na kuunga siku moja. Kwa hiyo kazi yote itachukua siku 3 kwa kila kisiwa. Kwa hiyo kisiwa cha Makoongwe itachukua siku 3 kukamilika na kisiwa Panza vile vile itachukua siku 3 kukamilika.
Gharama ni shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania, sawa na dola 718,800. Ripoti.